FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Naam, ukisikia sauti kama na hii jua kwamba ni muda mzuri wa wewe kuweza kupata taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Kama kawaida, msomaji wako ni mimi Safari Almas. Hii ni FiziNews24. Karibu. Tuanzie na uko Uvira ambako nimeapa kiapo cha kufia udongo wa mababu ya nchi yote ya Kongo na siwezi kamwe kukiuka. Ndivyo amesema Kamanda Ikanda Saidi Dragira, ambaye ameomba wazee wa busara na wami kuwaweka chini ili kufanya amani ya kudumu na kiongozi wake Kamanda Amuri William Yakutumba kwa ajili ya faida ya Fizi na DRC. Mwenzangu Bukortantin Aldama anatujia na ripoti kamili.
Maneno hayo ameyasema katika mahojiano na Radio Kivu Baraka akiwa mjini Uvira siku ya Jumanne hii ya tariki 10 mwezi Juni mwaka huu 2025, ambako ilikuwa fursa kwake kutoa mwangaza juu ya habari ya uongo kwa mujibu wake zinazovuma mitaani na pia mitandaoni kusema kuwa yeye ni mmoja wa waasi wa M23. Ekanda Saidi Dragira amekanusha katukatu habari hizo na kuonyesha kuwa habari nyingi zinazosemwa juu yake ni watu wanaopenda kumpaka matope, kwani yeye ni mmoja kati ya wazalendo kamili katika historia ya Fizi na DRC nzima. Ekanda Saidi Dragira amezungumza nasi.
Hapa niko Uvira na niko kimya, niko huru, na yenye nitaambia wa ndugu zangu wasipeleke maojo na maojo yenye haina kichwa na miguu, yenye haina kichwa na miguu, kwa sababu mimi Ekanda Saidi Dragila, mimi ni patriote mkubwa sana, mimi ni mzalendo wa kuenea, na tusifanye mapolemike ya kupenda aseme ndugu yako magumu na hautapata faida kwa mimi kupata magumu. Jumu leo wa ndugu zangu wengine wenyewe wajui kile kinaendelea na nini na nini, wanazidi kuongea maneno mengi sana. Oh, Dragila Kinshasa, oh Dragila nafungwa, oh Dragila ni mtu wa Nemi, oh Dragila ni mtu wa M23, oh Dragila. Ni ajabu sana na ni huzuni sana, na wote wenyewe uko nasema ile, hakuna hata mtoto wake mwali shapiga risasi hata siku hii, hata siku moja. Kuna mwenye eko mwazalendo hata siku moja. Ni kupyorola pyorola tu, kusema sema tu, kusema tu, kusema tu. Sasa ukiona mimi Dragila nilifanya kiapo, mimi nilifanya kiapo ya Fizi. Kwa nini nichukue adui? Kwa nini nichukue M23 sasa nimuingize? Hata nifaidi nini? Niangamize watoto wa Fizi? Niangamize kabisa jamaa yangu? Ni kweli? Sio kweli? Sio kweli. Ambia watu wote, Wakongomani wote, Wabembe wenyewe kwa maeneo na maeneo, Dragila na msimamo wa kufia nchi. Dragila na Yakutumba ni mtu mmoja. Dragila na Yakutumba hana problem, ila watu wasituingize mamambo mengine yenyewe stahili. Na ule mwana penda mimi nikufe, hatapata faida hata moja, itakuwa sawa vile anapotelewa.
Wakati hayo yakijiri, mpambanaji huyo wa maji ameongeza kuwa wakati huu wa nchi iko katika vita vya uvamizi, sio marumbano kati ya mtu na mwenzake, bali ni kuwa na umoja ili kupiganisha adui, huku akionyesha pia nia yake ya kupenda kufanya amani ya kudumu pamoja na kiongozi wake Kamanda Amuri William Yakutumba, kwani utengano ni udhaifu. Ekanda Saidi Dragira Balen arejea mara tena.
Na kwa leo sisi tuko msimamo wa kufukuza adui, kumfurusa adui maeneo yote. Kwa hiyo nina mshangao mkubwa sana kuona watu wanasema sema mambo mengi sana. Oh, Dragila afungwe, Dragila ende Kinshasa, Dragila afanye hivi. Faida iko wapi? Niko huru bila problem. Kama nina ubaya na mtu, ubaya unakuwaka kwenye sheria, ila watoshe Wabembe, watoshe mawazo ya mimi na Kabila, watoshe mawazo ya mimi asije niko M23. Hapana, mimi Mzalendo mkamilifu halisi, patriote wa kuenea. Kwanza kuna wengine wenyewe wayapiga risasi sawa Midragila, hawayapiga risasi sawa Midragila, kwa sababu mimi nilifanya kiapo cha teritoria ya Fizi. Ingekuwa seme mimi nakula pesa za adui, singepona kwa ile risasi nilipigwa pale, singepona. Kama nilipona kwa sababu sijue kichwa na miguu, lakini wananisemea mambo mengi. Wengine aseme oh, nilibeba CPGL Uvira, naenda Burundi, naenda onana na Nehemi, oh vina vino, boti nienda Tanzania, Nehemi anipatia chakula, oh vina vino, oh mimi nafuma kupokelea nafuma, inakuwa mimi nakuwa M23 na akuru abalene amose. Ila kile naomba tukue kimoja, ukiwa wazee wengine wakiwa seme na tukae na William pamoja. Sisi ni wandugu bana, ni wandugu mimi na William, na William ni kiongozi yangu, simsahabu, simdharau, lakini watu wanasema sema mambo mengi sana juu ya mimi na William, kupenda kutuchonganisha mimi na William. Mimi niko tayari hata kwa kumuomba msamaha. Akiona aseme mimi namkosea, nitamuomba msamaha. Na naweza kaomba sana wazee watuitishe tukae pamoja, tukosoane, make tusafishane.
Tukumbushe kuwa ni tangu siku ya pili ya tariki 3 Juni mwaka huu 2025 ndiyo hali ya ghasia ya kutokuelewana kati yao imeripotiwa na hivyo kupelekea hofu mwingi kwa raia wa Baraka kwa muda wa masaa kadhaa, ambako kamanda wa CNPSC Amib aliwahi kuomba raia kuondoa hofu na kuendelea na shughuli zao bila shida yoyote.
Huko Baraka ni kwamba kijana aliendesha kitendo cha wizi wa simu zaidi ya 30 ndani ya kata la Kalinganoro mjini Baraka wiki iliyopita amenaswa na vikosi vya uzalendo siku ya pili ya tariki 10 Juni 2025 kisha uchunguzi ulioendeshwa na wazalendo hao. Ni mwishoni mwa wiki iliyopita ndipo raia mmoja wa kata la Kalinganoro alitembelewa na wezi na kufaulu kubeba simu aina ya Android na ndogo. Ebilam Londani Stefano DG Kalinganoro ni kamanda wa kundi la wazalendo UNLC mjini Baraka, anaonyesha namna walivyofaulu kumnasa mwizi huyo.
Kambi yetu sisi ni watu wa NLC inayoongozwa na General Mbavu Moya, ni watu ambao wanajali sana raia. Watu ambao unaona hapa wanakuja kushangilia mwizi ambao tumeshika na telefone baadhi ya zimoja ambazo ziliibiwa. Tuna ripoti ya telefone 30 za Android na hizi ndogo 10, lakini kwa sasa tunambana hivi tunapata tayari simu 8 za Android na 7 za kidogo, lakini bado tunaendelea kwa kuchapa kazi. Ndio unaona yeye ni mwizi wa muda mrefu, na wakati mtu alivyoibiwa alisema alimuona mtu ule majioni jioni kwake, na baada ya usiku kucha akakuta vitu vyote tayari vimeondoka, na yeye mwenyewe akasema, mzee, mimi naona ule ndio aliyeniiba. Na wakati tulipokwenda kumshika, baada ya kutiliwa kamba tu, na mwenyewe akaanza kuropoka, hapana, nauzisha simu fasi fulani, nauzisha. Ndio hivi kisi unatuona tuko mchangamoto hivi za shuka panda shuka panda, ili tuangalie kama tunaweza pata zile zote simu. Nawaambia waraia wakae chonjo, sisi kama vile watu wa serikali, watu ambao wanawajali wa raia, tutafanya jitihada zote zile ili wapate kuwa na amani.
Naye Floribe Amani ambaye ni mwizi wa simu hizo anaeleza hapa namna alivyofaulu kumuiba vitu hivyo.
Ndio nishikiliwa kwa ng'ambo ya simu kwa problemu ya wizi. Po mtu mwenye alibiwa vitu vyake mwake asi vyake vya charge ya telefoni. Na vikaonekana mimi ndio nilibeba hapo. Wakati balinishika bakonikamata na kitu. Lakini kwa kujionesha brida kweli, mimi kujionyesha ukweli ndio nikaanza kuonyesha kemwe. Ndio. Ilikuwa tu ni vile shetani tujue kama ni kitu kenye mtu azoei, ni hivyo tu. Kwa maana jamaa alikuwa kwake ndio nikapiga nikavuna vile vitu vile. Bo, kwa kifupi nilikuta tu mlango uko wazi. Ndio na mimi nikabatika kuingia. Nikafaulu kamata ule vitu vile wenye vilikuwa tu amo tu. Zilikuwa tu simu. Bo, kwa kisi mwenye na unaona mtu akishapoteza kitu anasema kana anapoteza vya mingi. Yeye anataja kitu kama ni simu 35, lakini sikufika kwa ile kiwango. Kwa zenye mimi najua zilikuwa kama 15 tu. Zilikuwa tu za Android tu za kawaida tu za modeli mingi mingi tu. Ni shetani tu mzee wangu, ni kitu kenye kiko basi sijui ndeza sema nini. Bo, unajua mtu akishashikwa mkimoa kitu, vimingi tu ndio vinasemekanaka. Kwa hiyo napasha sema kila kitu kenye kiko tu.
Na labda wewe kwa upande wako unaona kama vile adhabu gani ambayo inakufaa?
Mbo, kama vile kwa upande wangu naomba tu serikali nisaidie tu nisamee, kwa maana sitarudia tena kurudia kitu kama hiki. Mbo, kwa sasa ni zile simu tu ndio ambazo ndio kuna moja kama ni simu ine ndio zenyewe zijaonekana. Ni zibaki kuna baadhi ya masimu zenyewe zijaonekana tu. Kuna zimoja ambazo zishapatikana, ni swala mimi sasa kutafuta yule mwenye vitu vyake niongee naye kama atanisikiliza, kama atanisamee sijui. Kwa kifupi ni kitu ambacho sipendi kukiendelea kwa maana Jana kama mimi si stahili kwa mkazi kama hiyo.
Tumalizie na huko Kilembwe ambako suala la baadhi ya wazalendo kujichukulia wazifa wa kazi za idara mbalimbali za serikali ni kinyume cha sheria. Kwa jambo hilo, mashirika ya kiraia ndani ya sekta ya Lulenge tarafani Fizi yanaomba kwa viongozi wa wazalendo kuhamasisha makundi ili kufahamu mipaka yao katika utendaji wao wa kazi. Kwake Abedi Sumbi Abdul, mkuu kiongozi wa shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo, ameonyesha kuwa wazalendo wanakuwa na mchango mkubwa juu ya kutetea nchi, lakini swala la kutokuelewana kwa baadhi yao kunaweza kuwa na vinyume kama alivyoeleza.
Sisi kama vile shirika la raia tunazochanganikiwa nalo na tumekwisha lisema sana, lakini alisikiki kwa viongozi wa wazalendo wenye kushikilia silaha ni kati ya bwana Galiza na bwana Matie. Usalama mdogo umekosa sana, hawaelewani cha huku na huku, hapa na hapa kelele, hapa na hapa masase. Kwa muda zingana tulia, hizo hewa zinaleta usalama mdogo sana ndani ya jiji la Kilembwe, na wanashikilia maneno, wanakuwa na matribunale nao sasa, maneno ya mke na mme kubeba, maneno za hawa wanakorogana kubeba, hiyo yote inachanganyisha watu, inachanganyisha watu. Polisi haina kazi tena, wengine hawana makazi tena, wanaweza wakazifanya kama kuko neno ambalo aliwahusu, si wanalipeleka ku polisi, wanalipeleka ku sekta, wanalipeleka ku parke, antene za parke ziko hapa. Hiyo ndio mambo tunaomba kwa wakuu viongozi wao, hawa watu wawili wafanye nguvu zote ziwezekanavyo, waondoe umoja na wengine abaki, kwa sababu mmoja anajiita wa CNPSC, mwingine anajiita wa groupe de jeunes, lakini maelewano kabisa hayapo, na wote wote watoto wa Lulenge, wa sekta ya Lulenge. Lakini kungambo kabisa ya autodefense yao wa ndugu zetu wa Buyu, amani ipo, isipokuwa zile mabariere, lakini amani ndani ya jiji ipo kabisa, ipo, ingawaje wao nao wanafunga, wanasambisha. Hiyo yote tunaielewa, ni wakati, na ndio maana tunalansea appel kwa wakuu viongozi wao wawatie chini maneno za kijeshi, wafuatilie kijeshi, na maneno sio kuwa zao. Kama watu wanakuja stakana pale, wazipeleke kwenye kuwa polisi, wazipeleke kwenye kuwa sek, wazipeleke kwenye kuwa antene ya parke iko hapa, wanasambisha zile maneno, lakini wasishikilie mambo yote kabisa yanakuwa mambo yao kwa muda huu. Hiyo si vema, hiyo si vema kabisa.
Aidha, kuhusu swala la kuwaweka pamoja ili kuwapatanisha, ikiwa je wamekwisha kulifanya au la, Abedi Sumbi Abdul amejibu mara tena kwenye TV yako.
Hiyo hatua imekwisha fanyiwa mara ya zidi hata mara 5 au 6, na hatua ya mwisho ilifanyika tena pale Paigomba ku groupement ya Wasimimbi pale njo kushefulie, wakaita bami basili banotable bakapita tu console balikuwa pale kusumeuza hiyo mambo, mbuzi zikachinjiwa, wazee wakatembea na mambo yao pale kuwapiza hayo mambo yasisikike tena, lakini mpaka sasa haikutimizwa na washefu wote na sekta na nini wote sasa wanakaa kimya, wanawapa macho we wenyewe sasa wajiongozi na wakuu wao, na wakuu wao wamekwisha ongea nao, sekta ishaongea na wakuu wazao kwa ajili ya hizi hewa. Hakuna jibu lolote ambalo tuko naiona kabisa. Changement njo hii changement ya mzuri hatuioni, hatuioni kabisa. Sisi wenyewe kama vile shirika za kiraia tumekisha kaa nao chini kwa réunion de sécurité na vinginevyo, lakini hakuna changement yenye na naonekana kabisa. Hapa hapa tu siku za usoni ambazo zilipita, wakati chef de secteur anatoka kule aje navunja makamba, tulifika mpaka mule mkempi ya Gelize Igomba, chef de secteur atosha kamba ya Lubondo ya autodefense, akatosha kamba ya Matie kule SNPCC, akuwa tatizo, ingawaje wamekwisha zirudisha tena. Tukaenda Igomba kwenda tosha zile kamba, lakini tulikuwa na askari pale wa FARDC, ni mtoto au kusele mtu wa bureau de ya Uvira ya secteur, lakini wale wa vijana pale walianza mfungulia masira Kutafuta masira wampige mtu mwenye kuwa ndani ya msafara wa chef de secteur. Hivi vyote vitu vilionyesha nini? Indiscipline, hakuna utii, hakuna unyenyekevu, hakuna heshima. Sababu mtu kama yuko tena ni kapiteni wa serikali, yuko ndani ya msafara wa chef de secteur mwenye eneo yake, mnaweza onyesha zile bêtises namna gani? Ne? Lakini bêtises zilionekana pale, na sijui kama kuko ingine réunion tena inaweza fanyika kwa sababu hawasikii.
Mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako alikuwa ni mimi Safari Almas. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi. Hii ni FiziNews24 TV ambayo inakuletea habari kutoka mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bye bye.
FiziNews 24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.